Pia upato yao.
Na kero ya afya ya akili inayozidi kuongezeka nchini Kenya inaendelea kuathiri familia nyingi katika maeneo ya kazi, shuleni, jamii pamoja pia na ustawi wa kijamii na kiuchumi wa kitaifa. Kulingana na takwimu za kitaifa, Mkenya mmoja kati ya wanne huenda akakumbwa na changamoto ya afya akili wakati fulani maishani mwake, huku wadau wakieleza kwamba bado kuna mapungufu makubwa katika kushughulikia tatizo hilo, ikiwemo ufadhili mdogo kutoka kwa serikali. Wadau wa afya akili sasa wanaitaka serikali kuitambua afya akili kama janga la kitaifa na kuongeza uwekezaji katika kinga, matibabu na uhamasishaji wa umma.
Studies show that 1 in every 4 Kenyans is likely to experience a mental health condition in their lifetime. Yet mental health receives less than 0.1% of the national health budget in Kenya. Behind these statistics are actually real people. Young people are battling depression in silence. Families are breaking under emotional strain. Lives are lost through suicide, substance abuse, hopelessness, and untreated trauma. It is no longer about competition. It's no longer about who shines best. It's no longer about who started first, but it's about partnerships that bring credible, sustainable solutions within our